Kwenye short recap hii hapa ya Buchosa Online TV na mimi ni Majason Dehamo. Sasa leo mimi nataka tumzungumzie Nacha, msanii wa muziki wa Bongo Flava Hip Hop hapa Tanzania, ambaye pia ni miongoni mwa waandishi wazuri sana kwenye yale mashairi ya spoken word poetry, anafanya vizuri sana. Sasa shida inakuja kuwa ni moja kwa upande wa Nacha. Kwa nini presenters wengi au vituo vingi vya radio vinakuwa havimzingatii sana Nacha? Ni kwa nini wanakuwa hawamzingatii sana Nacha? Hawampi airtime kabisa. I mean, hawamsupport kwenye kazi zake za mziki wa hip hop. Mwaka jana Nacha alipata interview huko Uingereza kwenye kituo cha amini, kwenye shirika la matangazo la BBC Swahili, aliweza kufanyiwa mahojiano huko. So unaweza ukaangalia media kubwa kidunia kama zinamtafuta Nacha na kufanya naye interview, alafu kwa nini Tanzania media hazijamzingatia kabisa Nacha? Yani hawajampa kabisa airtime. Ukipita kwenye online media nyingi za YouTube, ukisearch Nacha uweze ukaona Nacha akifanyiwa interview na presenter yote la kituo, amini wa media yote ile ya online. Ukiachilia mbali kwenye online, ukija hata kwenye media za kawaida hizi, hakuna radio au TV ambayo imewahi kumfanyia I mean, imewahi kufanya interview na Nacha. Ukiachilia mbali ilikuwa sikumbuki mwaka gani Nacha aliwahi kupata interview ya amini, ilikuwa ni dakika 10 za maangamizi pale East Africa Radio kwa Dula Planet, alikuwa pale akiangamiza. Ukiachilia pale, I mean, mbali na ile media, hakuna media nyingine ambayo iliwahi kufanya interview na Nacha, ukiachilia zile media ambazo ndo alikuwa anaanza mziki huko Shinyanga. Kuna media zile ndogo ndogo ambazo amini zile ndogo ndogo ambazo zilikuwa zinamfanyia interview wakati ndo anaanza harakati zake za mziki. Lakini ukiacha huko pote, hakuna media kubwa Tanzania ambayo imewahi kumfanyia Nacha interview. Tatizo linakuwa ni wapi? Nacha ni msanii ambaye anafanya vizuri sana, anaandika, anajitahidi sana, anajaribu kutengeneza utofauti kwenye mziki wake wa hip hop. Ana rap lakini pia anakuwa anachanganya na kuingia kwenye mziki mwingine ambao ni mziki mmoja mzuri sana. Kama ungepata mtu wa kumshika mkono, basi tungekuwa tunajivunia pia kupata mwandishi mmoja mzuri sana Tanzania. Uandishi wake huu wa spoken word poetry ni uandishi wa kitofauti sana kwenye industry hapa ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Ni uandishi wa kitofauti sana. Kama ungepata support, basi ungekuwa ni sehemu pia identity moja kubwa sana ambayo inafanyika Tanzania. Japokuwa ni ukiangalia chimbuko la muziki huu ni kwamba unatokea kwenye freestyle battle. Marappers wengi sana ukiangalia marappers wengi mfano America hata Nigeria pia kuna baadhi ya rappers wengi ambao wanaenda kubattle kwa kuzungumza kama anavyozungumza Nacha. So inaweza ikawa imetokea kule, lakini kibongo bongo hakuna kitu kama hiki na hakijawahi kabisa kutokea. Kwa hiyo Nacha anakuja kuwa ni msanii wa kwanza ambaye anatumia ile style kutengeneza utofauti kwenye muziki wake. Watu wameenda mbali zaidi pia wakawa wanasema labda pengine huenda ndio kamkopi mtu kama King Kaka pale Kenya, kwa sababu King Kaka pia ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya hiyo style. Lakini sisi hatuangalie huko, tunachoangalia kwamba Nacha anajitahidi, anafanya kitu kimoja kizuri sana. Kibongo bongo pia kuna msanii kama Mrisho Mpoto, naye tunaona anafanya mashairi ya kuzungumza, lakini japo kuna utofauti mkubwa sana kati ya Mrisho Mpoto na Nacha. Nacha anazingatia amini anafanya mashairi ya kisasa, lakini Mrisho Mpoto anafanya mashairi ya kimapokeo ambayo anazingatia urali wa vina na mizani, alafu mistari inakuwa ni minne kwa kila ubeti. Anaangalia vina vya kati na mwisho, lakini Nacha aangalii vina vya kati na mwisho, yeye anachokiangalia ni vina vya mwisho tu, na azingatia yale matumizi ya irabu pamoja na silabi, unaelewa vitu kama hivyo hapo. So mfumo huu hapa, uandishi huu hapa ambao anautumia Nacha ni mzuri sana, kwa sababu ukiangalia, ukisikiliza zile nyimbo za Nacha kuna vitu kama vitatu ambavyo unaweza kujifunza kwamba anaburudisha, lakini pia anatengea, kuna harakati ndani ya hizi nyimbo, kuna harakati fulani ambazo anakuwa anazionyesha ile kupigania tabaka tawaliwa, lakini vitu vingine pia wanaviongea vingi tu, masuala ya michezo, siasa, kijamii na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kitu kimoja kizuri sana ambacho Nacha anakionyesha kwenye muziki wake na anazidi kupambana sana. So hatujui kwa nini Nacha hapati airtime, kwa nini hapati support kwenye media kubwa hii hapa Kitanzania. Na kuna ngoma aliwahi kuandika, sikumbuki mwaka gani, ambayo ilikuwa pia katika mfumo wa spoken word poetry hivyo hivyo. Alisema kwamba kuna presenter mmoja aliwahi kuulizwa kwa nini Nacha amumpi interview, akasema kwamba hatuwezi kumpa interview Nacha kwa sababu hana demand mtaani. Sasa Nacha kwenye ile ngoma akawa anasema kwamba nitapataje hiyo demand mtaani kama nyinyi hamtaki kunisupport ili nipate hiyo demand mtaani. Unaona, lakini achilia mbali ule hata hiyo ngoma yake ya juzi ambayo kaiachia sasa hivi ambayo inaitwa Always Me ni ngoma moja kali sana ambayo kazungumza vizuri sana. Kuna ukisikiliza kuna baadhi mimi kuna sehemu ameongea kitu kama hiyo kwamba Anapata interviews kwenye, I mean, kwenye media kubwa za kimataifa kama BBC, lakini why Tanzania hawaja concentrate, hawajamzingatia kabisa na vitu kama hivyo. So kuna nini? Labda pengine huenda ni Nacha mwenyewe, labda pengine huenda ni media wamiliki, labda kuna kitu labda ambacho kipo kati ya Nacha na media. Ni msanii ambaye anafanya vizuri sana, ni moja kati ya wasanii ambao wanajituma sana kwenye kuandika, ana uandishi wa kitofauti sana. Ukipita hata kwenye post ya Roma Instagram, aliwahi pia kumwongelea Nacha baada ya kuachia hapa video yake ngoma hii hapa ya Always Me, alimuongelea pia kwamba ni mtu mmoja ambaye anaandika sana. Unaelewa na vitu kama hivi hapo. Na ukisikiliza pia uandishi wa Nacha pia kwenye spoken word poetry, lakini pia kwenye rap ya kawaida, kuna uandishi fulani ambao huwa unaonekana ni huwa tunasema ni ule uandishi wa kutumia maneno yenye maana zaidi ya moja, yani yale maneno yenye utata kuyatengenezea mistari. Uandishi huu tulio kuona kwa msanii kama Stamina, lakini baadaye tutaona akina Kila Msodoki, akina Manengo, akina Bando, akina Kontawa pia wameng'ang'ania style kama ile pale. Nacha pia ni miongoni mwa watu ambao wanafanya style kama hii hapo kwenye spoken word poetry, lakini pia kwenye uandishi wake wa kurap nyimbo, mimi kwenye rap zake za kawaida pia huwa wanatumia sana style kama hii hapo. So Nacha anajitahidi sana, anapambana sana kusukuma muziki wake, kubadilisha, kutengeneza tofauti na wasanii wengine, anajituma sana. Tatizo linakuwa ni wapi? Kwa nini Nacha hapati nafasi kabisa kwenye media kubwa? Achilia hata media, ukiachana hata na media, hata kupata shows ambazo huwa zimeandaliwa na present, I mean promoters wakubwa, labda msanii mkubwa yeyote, uweze kuona Nacha hata akiwepo hata ile kufungulia tu pale jukwani, kwa amini kwa ajili ya kutumbuiza au kuperform na vitu kama hivyo hapo. Uweze kuona show ya Nacha kubwa kwenye tamasha kubwa. Mimi niweze kuona show ya Nacha kwenye tamasha kubwa hapa Tanzania. Na ni msanii ambaye anapambana sana. Kwa nini apewe airtime? Kwa nini asapotiwi? Tatizo liko wapi? Ni kwa upande wa Nacha mwenyewe na management yake, au labda pengine huenda ni kwa upande wa wadau, lakini pamoja na medias ambazo tunaona sisi kama hazitaki kumsupport Nacha, lakini anajitahidi sana. Pengine huenda kama angepatikana mtu wa kumshika mkono, basi muziki wa Nacha huu ambao tunausikiliza sasa hivi ambao ni spoken word poetry, ambao unakuwa ni wa kitofauti sana kwa wasanii ambao wanapatikana hapa Tanzania, basi ungekuja kuwa muziki mkubwa sana ambao pia kuna baadhi ya watu pia wangeweza kuadapt au kucopy kitu kama hiki hapo, wakaanza kukitumia na kufanya muziki huu wa spoken word poetry kitanzania huwa ni mkubwa, kwa sababu spoken word poetry ni muziki ambao unaonyesha kwamba mtu ambaye anakuwa anafanya muziki huu ni mtu ambaye ana think sana, kwa sababu ni kitu ambacho inatakiwa uzungumze vitu ambavyo viko, I mean, sema ile kwamba uongee vitu ambavyo viko very fact, ufikirie sana, uandike sana mashairi ambayo yanakuwa ni mazito, ambayo hata mtu akisikiliza basi ajifunze kitu, na hata kama asipojifunza basi aweze kuburudika, I mean kufly kupitia kile kitu ambacho unakuwa umekizungumza. Kwa hiyo ni uandishi fulani mzuri sana ambao Tanzania au industry nzima ya muziki wa Bongo Flava, kama tukiamua kusupport kitu kama hiki hapa, basi kwenye muziki wetu tutakuwa na identity nyingine, I mean tutakuwa na identity nyingine kabisa, au tutakuwa na kitambulisho kingine kabisa cha muziki ambacho kiko tofauti na watu wengine wa mataifa mengine. Pale Kenya kuna King Kaka, lakini Tanzania basi tunaye Nacha, tumsupport pia kupitia uandishi wake huu, support muziki wake na vitu kama hivyo hapo, ili pia aweze kuwa msanii mkubwa kama wasanii wengine. Anajitahidi sana, anafanya vizuri sana kwenye muziki wake, anapambana sana, lakini tatizo linakuja wapi? Kwa nini Nacha anabaki kuwa pale pale? Shida ni nini mpaka Nacha anakuwa anaonekana kuwa msanii wa kawaida? Ndio kijamii, jamii watu wanamuelewa, mashabiki kitaa, lakini kwenye media inakuwa ni ngumu sana. Yani watu kama hawajamzingatia, I mean media kama hazijamzingatia hivi, yani presenters kama wanakuwa kama kuna kitu kipo pale na vitu kama hivyo hapo. So hatujui, labda pengine huenda ni Nacha mwenyewe labda hataki kusapotiwa, lakini ni vigumu sana kwa msanii. I mean sidhani kama kuna msanii ambaye hataki kusapotiwa kwenye muziki wa Bongo Flava. Karibu wote wanataka kusapotiwa, watu wanalia interview, wengine wanatoa hadi pesa kwa ajili ya kuweza kusukuma kazi zao. So hatujui kwa Nacha nini kipo pale mpaka inakuwa hivyo, kwa nini hataki kupata, I mean, kwa nini apate airtime kwenye media kubwa? Hatujui kuona interview kwenye media kubwa, hatujui kuona show kwenye matamasha makubwa, hatujui kuona interview kwenye online medias nyingi hapa Tanzania. Shida inakuwa ni wapi? Shida inakuwa ni wapi? So nimeona nikupe hapo issue ambayo inamhusu Nacha ili tuweze pia kukumbushana tu kwa wadau wakubwa, presenters wakubwa, tuweze kumsupport Nacha. Ni msanii ambaye anajitahidi sana kwenye muziki wa Bongo Flava. Hebu tuinue kipaji chake tu, tumtumie pia, I mean, tumtumie kuinua muziki wetu wa Bongo Flava uweze kuwa mkubwa kupitia yeye.